Bwana, ukisikia Tizo Media unajua tayari ni mbea nambari moko aka kama kawaida, sio bwana? Mitaa gani unajua Bamburi, as always Tizo Media. Bwana, ni follow kupitia YouTube ya kwangu kama Tizo Media, alafu Facebook ya kwangu Tizo the Presenter na Tizo wa leo, account ya kwangu ya TikTok Tizo Media. As always, mwanangu nyuma ya kamera Ian Pixels anafanya kazi poa sana. Upande wake wa Instagram follow, upande wa X kila mahali upigwe mapicha makali makali, sio bwana? Leo niko na mwanangu Win Target ama Win Target. Unajua mimi ilinichukua miaka mingapi kujua jamaa anaitwa Win Target Winter Rahali, au sio bwana? Lakini mwanangu leo tuko naye na ngoma yake mpya inaitwa bwana I Love You, au sio bwana? Ngoma nyingine kali sana. Lakini leo mwanangu ndo huyu hapa nataka tupige maunyama hivi, tujue mambo mengi kumuhusu kwa sababu ni long time kipindi nipige naye story, lakini leo tumewahi naye, au sio bwana? Kuaje mwanangu?
Safi sana.
Nyama ni mwingi,
Unyama ulagoni kama kalambwani.
sio bwana? Bwana, unajua mimi nilikujua na ngoma moja fulani hivi nyingi kama za kitambo kitambo, lakini nilikujua na moja ile ya Niombe.
Yeah. Yeah.
Ile ngoma nilimaini sana. Hebu piga freestyle kidogo bwana.
Hello baby, usikate simu, nina mengi ya kuongea. Sione nimenyamaza mpenzi, huku mjini kuna mengi napitia. Alafu unavyodhani sivyo, huku mjini matatizo naumia, sina maigizo, kila siku kwenda mbio ndo halisia.
Hivyo wewe.
Yo, kitu kama hiyo.
Bwana. Tayari wanaoshajua nini Win Target ama Win Target au sio bwana? Unajua kuna watu walikuwa wanaona kama vile nikwambia tayari mimi nilikuwa najua ni Win.
Yeah.
Hakufahamu kama ni Win Target. Mbona hilo jina mwanzo?
Wanafikiria ni winter. Najua, yeah.
Winter kama summer hivi, winter sijui ni vitu kama hivi.
Najua watu wengi wanafikiriaga ni winter the season ile tulisoma huko winter, but no, ile ni winter, winter WINTA, ambayo sasa ni ufupisho, nilifupisha win target.
Yeah. Bwana.
Yeah, win target inamaanisha ni win, ushindi, target, my target is to win. So umeelewa, ndio maana ikawa ni winter. Yeah.
Shakuelewa bwana. Au sio bwana? Bwana, speaking of winter, mbia mimi nikufahamu kupitia hapo nyuma kidogo kulikuwa ndani kupitia management ya Sawa Media. Bado umepitia media management mingi bro.
Yeah.
Nimekuwa na Sawa Media, nimekuwa na sijui kuna Dena Empire, sijui kuna MEDs, una zote zina na mtu mmoja by the way. Lakini siku niko na kambe moja imejitoa sana, sioni tena Sawa Media. Maybe what happened?
Yeah, kwanza kabla sijaongea sana naweza mshukuru brand, Faith Brand, naweza mpa moyo yake. Alicheza part yake yani. Japokuwa kuna mambo yalienda vile akaenda aka step aside, nikabaki peke yangu na MED na Dena Empire ambayo ndio imekuwa kisupport. Yeah.
Bwana.
Kabisa mwanangu.
Na okay, hujasema kwamba nini happen, labda mlikorofishana ama nini, labda ni kila mtu alipata ways tu.
Hakuna korofishana. Sema tu ni korofishana kwa kazi. Kuna vile mambo yalienda hakuenda vile ilikuwa inavyostahili. So yeye akaamua a step back. Aache kwanza tuweke mambo sawa, lakini sasa naona imeenda ikienda hivyo. Yeah.
Lakini bado mnaongea ni mwanao.
Kabisa. Mamangu yule namheshimu sana.
Sio bwana.
Kabisa.
Sawa bwana, Faith Brand big up. Bwana sawa. Unajua sasa pia nimeona Winter ni kati ya wasanii ambao nitasema aje, nitasema kwamba wanajituma sana.
Kabisa.
Lakini pia kuna ile nguvu fulani ambayo sioni tena, kuna nguvu fulani ambayo sioni tena. Inamaanisha kwamba kuondoka kwa Faith Brand. Unajua Faith Brand ilikuwa ni kama ilikuwa unatembea naye kila mahali. Sijui kama unaelewa. Ana tukienda hizi ma press unit na muona Winter hakuna meneja yake tu. Kwa pale nyuma hata kama yuko lakini yuko pale nyuma nyuma. Maybe kuondoka kwake kulichangia kukuregesha nyuma kidogo kimuziki ama nini happened last?
Yeah, naweza semaje? Kikweli unaona mtu hata wewe mzazi kabisa, mzazi wako mmoja akifariki kama umezoea kuishi nao nini, lazima utayumba kwanza. So mimi kusema kweli, alipoondoka Brand kuna vile niliumba. Alafu sasa watu ambao niliwachiwa nao ilikuwa walikuwa wanaongea mambo mengi ambao walisema kwamba wanaweza fanya nini nini hivi, umeelewa, hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Ikambendikia Brand pia kuondoka, nikabaki peke yangu. Nilipobaki peke yangu sasa sioni hiyo nguvu ambayo ilikuwa watu kuongea nini. So in sahi yani, in short sahi yani kama napambana peke yangu, ukiangalia wewe sana napambana mimi na mafanzi wangu yani. Nikishafanyia audio pale nini, ni mimi pambana na mafanzi wangu na game hivyo. Unajua game sasa ni ngumu.
Sana.
Peke yako pia ni ngumu kutoboa, umeelewa? So pale niko yani nasema cheki. Nashukuru Mungu sababu singeweza. Wengi tunaona sasa hivi wana give up, jamaa wengi wana give up. Mmoja nafikiriaga ku give up sometime, lakini nikifikiria jina langu Win Target, ushindi, inabidi cheki hilo jina litakuwa limeenda bure, haiwezi. Nayo japokuwa sasa ni tight sana ya kabisa.
Sio bwana. Sawa, unajua ni tukiangalia nyuma kidogo hapo Dallas Records ilikuwa studio kubwa sana.
Yeah. Ndio. Kabisa.
Na imebeba wasanii ikiwemo wewe, akina Dasa, akina Richie, wale ni wote wani wametoka nini, watu ambao wametoka na kuona ambao mlikuwa ni wa midi tu unajua.
Kabisa kabisa.
So baadaye watu kutoka jikitoa toa, Adasa akaondoka, Rich ndo hivyo, yani kambe yuko sasa hivi yuko milimani kule.
Ndio.
Bwana akina wengine akina Momo kusanya akina Momo kusanya kupitia Dallas Records pale, unaona. Akabaki Winta pale. So tukiona kwamba Winta amebaki pale studio, tuko na labda tuko na kwa ile kwamba Winta ana nafasi kubwa basi ya kupenya kwa sababu yeye ndio yuko peke yake kwa studio amba. But hatuoni hiyo, labda why?
So mimi naweza semaje enyewe, unaona tulipokuwa tuko wengi pale, tulipokuwa tuko wengi competition ilikuwa juu. So kivote ilikuwa tunajituma zaidi, umeelewa? Tunajituma zaidi. Alafu kuondoka kwao, walipoondoka wale wengi wao kuondoka, labda eti waliniacha basi studio imekuwa imestand. Waliondoka first of all, Dallas alipotoka, Dallas aliondoka na studio pia Dallas ikapotea, umeelewa? So basi tungeacha basi nimbakizwa mimi pale Winta, alafu na ile management kweli ingekuwa niko level nyingine. Lakini sasa walipoondoka kuna vitu vingine vilitoka, ilibidi M pia naye aende kutafuta studio yake pia, umeelewa? So M tangu muda wote atafute studio yake, arudi pale, arudi atulie, umeelewa? Pia mimi nimerelax, nimetulia kwa muda mrefu, umeelewa? Kurudi ni hivyo. Emi sasa hivi pia si yule Emi wa kitambo ambaye ana nguvu na sema labda anaweza sukuma muziki kweli kwa msanii. Unajua pia ana miaka mingi, umeelewa? Ana mambo mengi pia. Sasa hivi ana familia na hivi na hivi na hivi. So asukumi kama vile kitambo kuna Richie alikuwa anasukuma kweli. Sasa hivi uongo. Wewe mwenyewe ukipitia hata akaunti zake unaweza kushangaa, hauwezi ona Winta amepostiwa daka na tunafanya ngoma pamoja, umeelewa?
Bwana.
Hivyo tu kama hizo. So napambana ni peke yangu sana. Ile nguvu iko kwangu peke yangu yani sasa hivi.
Bwana.
Yeah, so napata muda mgumu zaidi.
Kwa sababu pia ndani nikipitia account ya Facebook hapa, mimi nadhani asubuhi niko na cheki ya Emily mwenyewe. Emily sasa tuseme tu Emily, tuseme tu Emily mwenyewe. Bro, studio yake imetoa ngoma mpya ambayo amefanya na Max Mizer, hiyo I Love You, ni Max Mizer na Emily. Ila sijaona tu Emily mwenyewe amepost hiyo ngoma. Na imetoka sijui nadhani tangu juzi, sema sijakosea. Sijaona amepost, na vile vile pia sio hiyo peke yake. Hata ile ngoma ulifanya hapo nyuma. Na nadhani na Kidis ile muli ile inaitwaje ile remix ile, kama ilikuwa remix ya kama hata kuna hiyo ngoma ulifanya mapiano hapo. Yaani humburi kabisa media na post hizo vitu. Labda umefuatilia ukajua nini? Mbona post ama?
Mimi naweza semaje? Emi kama anavyomjua mimi, Emi ni mtu hata wasanii wengi wamekuwa wakilalamika wake ambao wamefanya nao ngoma. Huwa Emi anaweza kosa kupost. Kumekuwa paka na hizo beef sana sana pale studio. Sababu saa nyingine ilikuwa mimi ilipokuwa unaona kitambo ukiona labda kazi zinapostiwa zangu za nani nani. Saa nyingine ilikuwa inabidi nachukua simu mwenyewe, unabidi utumie account zake kupost hivi na hivi na hivi. Nilikuwa na run hata kazi za kina Dasa inabidi mimi ni sababu nilikuwa niko pale inabidi na post kazi za kina Dasa. But Emi mwenyewe ako poa, ni mambo ya mtandao, hiyo ni kweli ako poa. So unaweza toa ngoma asipost, ni hivyo alivyo. Lakini kikweli unajua ana msaada wake, akipost ile ngoma pia na muhimu wake inasukuma mara. Lakini sasa yeye hivyo ndo alivyo. Watu wengi wamekuwa kulalamika, hata kuna mambo sijui kuna nani na wasanii wote ambao wamepita wake. Wengi utasikia watalalamika tu Emi hayuko hapo yani.
Oh, Kufanyia dongo, kuachia dongo hangaike na.
Hayuko hapo chini. Dongo ni wewe upambane na mafanzi wako yani. Umeelewa, inakuwa tight. Hata ukiangalia ngoma Ketosi ametoa ngoma pia juzi nani. Unaona hakuna mahali amepostiwa Emi. Alafu sasa pia siwezi jua. Unajua sometimes pia huwezi jua mtu, huwezi elewa. Unajua sisi tuko pale pamoja. Ukimwona labda amepost nyingine japo sasa unaweza shindwa, mbona hii akapost hii hajapost. Sasa huwezi jua. Unajua yeye labda ile time amepost hii ndo akili yake imemwambia kuna ngoma ilitoka akapost. Sababu sasa unaweza ona amepost sasa nyingine hajapost labda Winta nini. Ama labda pia naona labda Winta ana uwezo wake wa kujisukuma, siwezi jua.
Bwana. Sasa swali lingine la kizushi hapa.
Yeah.
Kuna ngoma yako ulifanya Kidis ile remix ile inaitwa Umenikamata. Ile ngoma watu wali expect maybe wataona video. But after hapo watu kuona. Maybe nini kile happen ya?
Yeah, kwanza Kidis yani shukrani kwake Kidis. The Jembe mwenye anamzungumzia. Kidis after kufanya ile ngoma ilikuwa tushoot video. Kwanza ile ngoma before itoke, kuna director Mrima alipromise sana kufanya video, akasema mimi video tutashoot video hivi na hivi, utafuta hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Kufika wakati ikaenda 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 ikafika wakati akaanza kutaka percentage zake kadhaa pale kwa ngoma kwamba mimi nataka basi nikishoot nipate hiki na mimi nipate hiki, umeelewa?
Percentage tena.
Na ngoma si unajua sasa sisi wenyewe hata ngoma yenyewe tujui kama inaweza kutulipa, umeelewa, mambo kama hayo. So kutokea ile mambo mengi katikati ya kuja kafika mahali tena tukaelewana, ikawa video ifanywe. Lakini sasa muda unazidi kusonga, umeelewa? Hadi sasa hii video hatujafanya mpaka sasa hii. Sasa inabidi mimi labda sisi wenyewe tuingie mfukoni tuamue tunafanya hivi na hivi na tushoot video sasa. Lakini kushaki muda umeenda sasa hii. Huwezi nafikiria sana kufanya video lakini sasa time. Kidis mwenyewe pia huo mzozano hivyo ikabidi ajitoe aone tu jipangieni nyinyi mkiwa tayari mtaniambia. Yeah.
Shakusoma.
Yeah, kitu kama
So sasa hii tuseme nimeona hii ngoma yako ya I Love You.
Kama sijakosea ndani Dena Empire ndani ndo uongozi wako, kama sijakosea ndani ndo uongozi wako na kusimamia kitu kama hicho na kishika na MD, kama sijakosea. Lakini sijaona title yake pale kwa hiyo ngoma. Unajua kuna zile ngoma zikianza kuna ndari wa safi ama unaona Dena Empire ama unadhani kitu kama hicho. Ni expect after kuona hiyo logo ya director mwa ameshoot, ya nyingine ndio hiyo tayari na present. Suki hiyo labda muone kwa hiyo.
Mimi nasema director alisahau ile kitu. Alisahau director sababu mimi mwenyewe nilikuja kuona baadaye, yani nilija alafu ile shari unajua kurudisha director na render sio nini time, umeelewa? Alafu kitu kimoja hiyo nini hiyo logo, umeelewa? Pia ikabidi nielewe.
Hivyo.
So mimi ilibidi niweke hivyo. Alafu pia sometimes ni poa kwa kazi on. Kwa kazi on pia saa nyingine ni poa. Unaona kama sasa wewe najua ulivyonena hata wewe labda kwa kila unaona Winta ako chini ya uongozi wa MED, si ndio pale wa Dena sijui nini. So watu wanaona labda niko sawa mimi nasukumwa hivi na hivi na hivi. But in real sense tunajua sisi wenyewe tuko pale ndani tunajua hivi nini tunapitia nini tunafanya nini nini. So vitu zingine unaweza amua, yani ukifanya ile labda saa nyingine pia inakusaidia. Kuna mtu mwingine ataona basi huyu jamaa kwa hivi ni sababu zile vitu zinakulimit pia mwenyewe.
Bwana.
Kuna watu wanajua tayari huyu jamaa na management kwa hivi na hivi na hivi.
Sure.
Kuna mtu anajua Winta kuna management ya Dena, kuna management ya D Empire. Ambapo umeona mwenyewe ngoma zetu zenyewe hata saa nyingine producer anasahau hakuna kusukuma, umeelewa? So sisi tunajua tunapitia nini, inabidi saa nyingine pia tukabe tu yani.
Eh bwana.
Yeah.
Una tofauti yote wewe na Mwaringa? Manager wa PC.
Mwaringa yule ni mshamba tu kawaida yake. Sio unajua mvango zao za rangi rangi. Walikuwa Mo Radio pale. Mvango zao za rangi rangi, yani ushamba mwingi sana Mwaringa.
Lakini
Hakuna tofauti. Hakuna tofauti wale tu ni ile ushamba, tunataka ule ushamba wake anautoe yule.
Auache yani.
Akiacha ule ushamba atakuwa manager mzuri. Manager bila doo.
Kapigwa na Mwaringa na PC. Eh bwana sawa. Haina vangu. Unajua sasa tumeangalia kama juzi, nadhani jana Dogo Richie amesema kwamba kuna ngoma yake alitoa haikupewa support. Akaanza kuwalaumu mashabiki kwamba mashabiki hawakuipa support ngoma yake aliyofanya na Masauti. Wewe kama msanii Winta, unadhani aliandika kule kwamba ati analaumu mashabiki kwamba hawakuipa support ngoma yake. Je, aliyofeli ni yeye ama ni mashabiki? Wewe kama na wewe maybe Winta ushe kutoa ngoma ukiona kabisa ngoma ilifaa kupewa nafasi but haikupewa nafasi, bado ukalaumu mashabiki ama tatizo ni nini?
Mimi nasemaje? Ngoma tunatoa. Ukitoa ngoma una expect sana ngoma iende saa nyingine hivyo nini. But unaweza toa ngoma ukashangaa mashabiki hawajaelewa wakaipuzia, si ndio? So uweze lawama mashabiki. Sababu ya nini? Shabiki yeye ni upepo. Sasa hivi unaona watu wameenda sijui kuanguka nayo. Sasa hivi wako hapo. Ilipokuwa before ilikuwa ni ile sambaratisha moyo wangu.
Vitu kama hizo.
Walikuwa wako hapo, sio? So shabiki ni mtu anaenda na pepo. So mimi siwezi laumu shabiki eti useme eti walifaa kusupport ngoma yangu, no. Ni msanii mwenyewe. Mimi nasema labda ni management yake tu hawakufanyia haki ile ngoma. Wangefanyia haki ingekuwa imeenda. Si unaona ngoma hii kama Mr. Seed umeona wamesupport sana.
Lala hiyo.
Ya, sasa kama labda ile ingesupport vile pia labda ingekuwa imeenda. Sababu ilikuwa ni ngoma kubwa sana ile.
Bwana.
Yeah.
So ni labda ni upande wa Richie mwenyewe.
Management na msanii. Yeah, management na msanii mwenyewe. Sababu ngoma kwenda hawezi laumu mashabiki. Shabiki utamlaumu kivipi? Shabiki yeye anapokea ngoma yako. Shabiki hata asukume kama ngoma ni nzuri, wenyewe wakishakubali tu wakishangilia nini ikienda nini inaenda. Ina maana sasa si wao kama hawajashabikia hiyo ngoma, ina maana labda haijawafikia. Ingewafikia wangeshabiki. Ama labda wale waliowafikia labda hawakuelewa.
Eh bwana.
Yeah.
Eh bwana, sasa as we speak, Winta.
Yeah.
Mombasa sasa hii. Ni msanii gani ambao unamwangalia sana? Umeambia naona anakuhemesha. Sasa hii.
Ananyemesha.
Ile kwamba natamani huyu jamaa tufanye kazi yani.
Oh, yeye anasema kiemesha, kuemesha anasema
Yaani unakasema unafanya kwa kuna sijamfikia yule jamaa, lakini natamani tukifanya kitu na yeye inaweza kuwa poa.
Oh, sasa hiyo unamaanisha nini? Unamaanisha je ukisema kuemesha, kuemesha ni maana mbili.
Sasa wewe umechukulia maana gani shauri yako?
Unaona kusema kuemesha ni kama mtu kama unaona kama unakimbia mnashindana.
Achana na hiyo.
Alafu jamaa anakushinda yule, lakini unapambana sasa ni kama anakuemesha, umeelewa?
Kuhemesha.
But sasa unaona kama ukisema kuemesha sasa unamaanisha kuemesha gani? Hebu nieleze.
Ile kwamba sasa unaona kabisa ni huyu jamaa ameni sasa unaona mfano umenipa waambie huyo. Sasa ulete kwa kazi sasa za muziki. Unadhani utakuwa umeelewa na maanisha nini?
Okay, wasanii ambao kusema kweli sasa hivi wasanii wa Mombasa ambao wanafanya vizuri kulingana na mimi, yani ambao tuko hapa nao, ambao tulianza nao kwa game na naona ambao wanatupatia challenges kidogo zaidi, amebakia zaidi ni Echo.
Eko.
Echo 254.
Eko ndo zaidi sasa.
Nampa maua yake, kijana anafanya kazi pia.
Sio.
Sababu ukiangalia yeye ndio msanii sasa, yani Huku Coast kuna wengine walifanya, washafanya vizuri, ni tumepambana pia sisi tunapambana. Lakini pia naweza sema management yake nzuri, labda pia inamsupport vizuri, yeah.
Weka vizuri.
Yeah.
Bwana, nishakuelewa mwanangu. Sasa I Love You ndio hapa imetoka. Maybe nilikuwa ni mwana unamwimbia, unajua kitu moja na wasanii wetu wa Mombasa, kitu moja tu wasikielewi ni kwamba hutapata mtu ambaye ametoka na atoke hadharani demu wangu ni huyu mimi namwimbia huyu mdada. Huyu ndo mwani ndo huyu, yani si huo waficha nini?
Mtambulisho uachwe. Mtambulisho uachwe, sio? Ndio hivyo.
Ilise na mwanzo kwamba sio hayuko peke yake.
Ah, sijasema hivyo mimi.
Mtambulishe uachwe, hiyo kauli yako umesema mtambulishe uachwe.
Ndio hivyo, lakini sijasema kwamba ni hivyo.
Hii na hii yani mtambulishe uachwe. Ina maana wako kadhaa sana.
Ah, no, sijasema hivyo mimi.
Okay, sawa. And kitu moja kilikuja behind hii ngoma I Love You. Ulikuwa unamwandikia nani?
I Love You ni ngoma niliandika. Mapenzi yanarun dunia ndugu yangu. Kila mtu sasa mapenzi yanarun dunia. So ile ngoma nilifikiria fan wangu pale, nikafikiria nini. Nimeimba nyimbo za shida sana mimi. Oh, niombe Charonyi. Nyimbo za shida siku zote sasa hiki. Sasa hii upatie watu pia wafurahie love, umeelewa? Si kila siku wewe unajua, unajua tunakoseaga pale kila siku wewe uko style moja, unalia unalia sana. Kwanza sasa yani ngoma ambazo zinakuja back to back sasa ni tofauti, mtindo tofauti.
Bwana.
Yeah.
Sawa bwana, kuna ngoma nangu ngoja, kuna mimi sasa ngoja kwambia kitu kimoja. Kuna ngoma ambayo hukifanyia haki. Unaona jana Dogo Richard alisema kwamba kuna ngoma anahisi haikufanywa haki. Mimi pia na mtazamo wangu, kuna ngoma yako ambayo hukuifanyia haki. Ile ngoma inaitwa Dawida. Ile ngoma bro ilikuwa na nafasi kubwa sana ya kuenda. Nadhani ungepushi sana ama hata kule Taita kwenu kule wa Davida kule vya amechangamkia. By the way, wadhani ile ngoma ilikosa nini?
Ile ngoma kwanza ilipokelewa vizuri kwanza. Alafu sisi tulikuwa na matarajio makubwa pia na ile ngoma. First of all, nimesema Mrima aliniangusha kwa upande mwingine.
Mrima au Mrima video director.
Director, yeah. Sababu watu wengi wamelalamikia sana ile video quality poor, yani alitufanyia hakutufanyia, sababu kila kitu alipata pale, hata zote alipata kila alihitaji.
Oh.
Lakini ukiangalia mwenyewe hata unaweza ukatizamia, yani haifai kulingana na ile video ilifanya vile. Ngoma ni kubwa sana.
Oh.
Lakini sasa video pia tulifanyiwa kivi hivi, sasa umeelewa? So ile ngoma kulingana hivi video pia ya Mrima kila kitu tulimweka poa, mimi najua mwenyewe.
Na ilipwa vizuri kabisa.
Yeye mwenyewe hata anajua yeye. Sema tu yeye mwenyewe sijui nini ilitokea. Sababu output, sababu hata ilipoletwa studio pale, Emi tayari aliongea akasema, ai Mrima hapa. Kwanza kwa kala atakala kwanza kwa kala, nimeelewa.
Amekipiga changu macho.
So ile video alitubwaga. Lakini ngoma ilikuwa ni nzuri. Alafu ile ngoma ni kubwa, hata mimi kweli kweli najua mpaka sasa hii sijaitendea haki. Hata watu wana mpango kwanza kule home, wamenipigia simu sana. Kuna vile wanataka wafanye ile video kivingine. Ipate watu kikweli. Ile David, ile ni anthem ya Taita bwana.
Bwana.
David dingale ngale.
Jingale. Mimi yani mimi sijui Kitaita lakini nilipenda tu vibe ile ngoma.
Oh dingale.
Nikamwambia hii ngoma yangu ilikuwa ni kali.
Kali sana. Watu wengi pia wamependa. Hata ndo ngoma TikTok ina nini challenges nyingi kwa ngoma zangu zote.
Au sio bwana?
Yeah. Ndio.
Sasa hii director Mrima sasa inakuwaje? Mbona Mrima unakuwa Mrima bwana. Last time alishoot video ya kina Sula na Pisa akaambiwa video ni mbovu. Sasa hii bwana, sasa maybe
Nini nini madirector, lakini kweli madirector wetu wanafaa wa pull up. Pull up. Kuna kadhaa, kuna wengine wanafanya kazi nzuri sana, lakini Mrima kulingana pale kwa amefika na sasa hii yani hatumuelewelewi kwa sababu Mrima alikuwa yuko level zingine. Si ndio? Sasa hii level zake kuna vile anashuka tumuelewi.
anashuka.
Akaze buti. Kama vile pia mimi na watu wengi wananiambia Winta kaza buti. Pale ulikuwa bado si hapo huko. So vile nakaza namwambia pia akaze zaidi.
Au sio bwana?
Yeah.
Hivi Winta, mbali na muziki huwa unafanya nini?
Mimi naweza sema niko na kazi zangu personal nafanya.
Hapa unajua siku hizo ukisema ambazo unachanga sio kwa unauza madawa ya miti shamba.
Asu wanasema legal or illegal, you must make it.
Hapo umeingia kizungu bwana.
Legal you must make it.
Oli lingo.
So hii biashara watu sitaki kujua ni biashara gani, bora mimi nafanya, bora siendi kinyume na maandiko ya Mwenyezi Mungu, siendi kinyume nini, sawa, lakini bora ni kitu ambacho sahihi, safi.
Au sio bwana?
Yeah.
Kuna time ulikuja ukasema kwamba wewe uepushwe. Mungu akuepushe na kuvaa nguo za wanawake, madera, nini.
Yeah. Yeah.
Vitu kama hizo sasa.
Yeah, hizo vitu hapana.
Lakini sema mbona ni za kawaida sana kwenye mitandao, kwenye tasnia ya muziki, kwenye hii field yenu.
Yeah, ni vitu za kawaida lakini kwangu mimi hapana. Unajua saa nyingine pia kila mtu na maadili yake. Yeah. Kila mtu na maadili yake, lakini kwa anayefanya sawa, siwezi mkashifu sababu yeye anajua pia anapata kupitia ile so siwezi kashifu, lakini mimi upande wangu hapana.
Napata nini Uwezi vaa nguo kike kabisa.
Ngumu.
Uwezi piga dera kabisa.
Ngumu.
Mfano sasa hivi basi uambiwe naomba tu stylish wako yule stylish wako unafanya video pale. Kwambie vaa ile nguo, vaa dera hii. Pige picha na.
Hapo sitapiga. Sitafanya. Labda niambie unalivaa hapo.
Unatolewa hiyo video haiendi mahali, yani labda ni hapo inatolewa hiyo nguo. Yani check labda, lakini eti kwamba inaenda kwa mtandao ni mtandao check. Kuna watoto watakuja wanaona hizo vitu, umeelewa?
Ndio kwa usahau.
Mtandao usahau, alafu ukishafanya kitu ndio hivyo, unajua kitabaki milele yani.
Bwana. Sawa bwana. Sasa hii mwanangu I love you ndio ishajua mpaka video nini? What next?
Next mabomu tu yani. Next wembe. Tunawapa wembe kwanza.
Hiyo wembe hiyo, mtaja wembe hiyo, lakini kuna wembe afu nyuma kuna lingine hapo nyuma.
Ya wembe. Tuseme ile lingine. Ile ni bomu zaidi ama vipi?
Bwana.
Yeah.
Sawa bwana, neno moja basi kwa wasanii wenzako wa Kenya nzima na Mombasa pia, maybe industry ya Mombasa vile unaona wewe kama tangu wacho peke yako, sababu unavyo mniambia sasa ingawa unapambana peke yako. Na so far so good unapambana peke yako, umeonaje industry ya Mombasa? Na maybe pia neno moja kwa wasanii wa Mombasa tukimalizia mzee.
Yeah, game kulingana na sasa game tight kikweli.
Ngumu.
Yeah, ni ngumu lakini tuzidi kupambana. Naona wasanii wanapambana. Hata msanii wa yule manager yule anapambana sana, kijana yule manager cheki.
APC. Sema APC.
Kombole. APC anang'ana, sema kweli pia APC anajituma mazee. Shout out kwake, APC anajituma pia sana. Ambapo inakubalika. Sema mimi naweza sema vipi? Tujaribu kufikiria zaidi pia wasanii wa Mombasa. Sababu ya nini? Tusipende kujiridhisha sisi. Kama ama tujisikie sisi ni wakali wala nini nini, sababu cha msingi mafanzo wanataka ni outputs. Tunawapatia nini? Kile kitu ambacho tunawapatia kule ndio watachukua, watashangilia. Kile kitu ndio utakufanya utajulikana ni mkali. Si mkali kwa kaka vocal studio. Sababu hata kama si mkali kwa vocal studio pale, wewe unajua na producer wako. Lakini ile output umepatia nini mafans? So mafans ukapata kitu kizuri. Ndio maana sasa hii kuna watu wanajua wasanii wa Nairobi au sijui kina Stupid Boy nini, wanasema ni wakali kushinda wasanii wa Mombasa, lakini in real sense wasanii wa Mombasa ni wakali sana. Lakini sasa tunajua sisi sababu eti tunaimba sana nini. Lakini mafans huko nje watakwambia Stupid Boy ni Sababu nini?
Mkali.
Amepatia output kile kitu anataka, umeelewa? So tujaribu kufikiria zaidi ya nje ya box. Tupige muziki yani ambao unaenda, tusipende kubaki pale pale tunasema tusiende tunaenda na wave, twende nalo. Tukirudi kule tutarudi, lakini imekuja wakati mzuri tuende nalo.
Kama ni piano na piano. Kama ni kuanguka nayo unaanguka nayo.
Tunaanguka nayo, hakuna kubembeleza. Kama kuanguka nayo tunaanguka nayo. Kama ni mapiano, sababu cheki dunia imefika hapo. Sasa wewe utabaki ukipanda mahindi, watu sasa wapandi mahindi, labda sasa watu wanapanda miwa. Wewe unabaki kupanda mahindi. Huwezi, inabidi uchangamke ama vipi?
Au sio bwana?
Yeah.
Bwana sawa mwanangu, hii imekuwa poa, imekuwa tamu zaidi mwanangu. Bwana Win Target ama Winta Rahalis mwanangu fulani anafanya kazi poa sana. Bwana fuatilia kwa mitandao yake ya kijamii, ndani Facebook ya kwake kila mahali. Bwana ngoma yake ameachia hiyo tayari naona iko hewani. Watu wanangu waenda wakifollow pale YouTube bwana, waende wa watch. Au sio bwana? Wa watch bwana, pia wa share. Hebu chochote tukimalizia, chochote unataka kuongea?
Zaidi pia kongole kwako ndugu. Kazi unaifanya si uongo.
Asante kaka.
Yaani Nyota alipoenda labda alifikiria nimeenda wale vipi?
Asante sana.
Hajatoa chatima, kuna mtu ambaye anacheki. Kongole zaidi kakaangu. Yeah.
Bwana, asante sana mwanangu kwa time yako, sio bwana. Oh, Tizo Media kama kawaida imekuwa poa, imekuwa fiti. Big up sana mwanangu nyuma kamera anaitwaga Ian Pixels, au sio bwana? Oh, Tizo wa leo, Tizo Media.